Kenny, anayefuatia ni Queen Darleen, anayefuatia ni Mbosso Khan Mshedede, anayefuatia ni Mkubwa Fella, Zuchu aka Chuchu, anayefuatia ni Diamond Platnumz, anayefuatia tena ni Lava Lava, Love Bite Gang na RJ kitengo cha miziki ya WCB. Nashukuru sana.
Nashukuru sana kiongozi wangu, bosi wangu Bwana Salam Mendes. Habari za mchana mabibi na mabwana. Waandishi, mambo vipi? Kwanza tuwashukuru sana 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 kwa uitikio wenu mkubwa, na siku zote mmekuwa mkituunga mkono, mkitusupport kwa nguvu kubwa sana, na kila mara tunapokuwa tuko na press mnakuja kwa wingi, tunalithamini sana na tunawashukuru sana. Kubwa japo wengine pia wataelezea tofauti tofauti, lakini kulielezea kwa mkusanyiko au kwa kulijumuisha kwa pamoja, kubwa zaidi ambalo limetuleta leo hapa ni kutangaza rasmi, kuanza rasmi na kutoa taarifa rasmi juu ya siku ya tarehe 18 ya mwezi wa 7 pale Mlimani City katika shughuli rasmi ya shukrani kutoka kwa Bi Zuchu kwa mapokezi makubwa ambayo watu wamewapa. Kiukweli kabisa, kwanza nianze kwa kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu wanamuziki hauwezi kuwa muziki kama kuna vyombo vya kutangaza muziki. Muziki hauwezi kuwa muziki na mwanamuziki hawezi kuwa mwanamuziki kama hajatangazika. Kuna wasanii wengi, kuna vijana wengi wenye vipaji, lakini mpaka pale anapotangazika kupitia kwenye vyombo vya habari ndio hapo anafahamika na kuwika. Na kiukweli kabisa niwashukuru sana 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 waandishi wa habari, mmekuwa sana mkitusupport sana, mmemsupport Zuchu sana sana kwa muda mchache, miezi mitatu kama sijakosea tangia tumtambulishe, lakini mmekuwa mkimpokea vizuri sana na kumnadi kwa maneno tofauti tofauti ambayo mazuri ya kumjenga na kumsaidia katika sanaa yake. Na katika kuliheshimu hilo, katika kulizingatia hilo, tukasema asiyeshukuru kwa kidogo hawezi kushukuru kwa kikubwa. Tukaandaa usiku huu maalum, utakuwa Mlimani City pale, lakini lengo lake likiwa kubwa kabisa ni kuwashukuru watu tofauti tofauti ambao wamesababisha mapokezi yake. Tunafahamu kwamba Tanzania imejaliwa wasanii wengi tofauti tofauti, vipaji, uwezo. So unapopata nafasi kuwa miongoni mwa wasanii ambao umekubalika, watu wamekupokea, basi jambo la shukrani ni jambo kubwa sana. Na kiukweli tumetambulisha wasanii tofauti tofauti katika lebo, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, kadri tunavyozidi kutambulisha, na watu wamekuwa wakipokea tofauti tofauti, kama upokezi au upokeaji wa Zuchu umekuwa ni mkubwa sana. Sasa mitaani, vyombo vya habari, viongozi mbalimbali, mpaka Mheshimiwa Rais na sekta tofauti tofauti ndani na nje ya nchi. Hiyo ni baraka kubwa, lakini sio baraka ya kwake tu yeye au kwenye lebo ya Wasafi, lakini baraka ya Tanzania kama Tanzania na vijana, kwa sababu inaonyesha kabisa kama sasa Tanzania imekuwa na talents zenye nguvu sana, zenye uwezo mkubwa sana. Na siku zote mimi nimekuwa nikizungumza kwamba tangia tunaanza mwanzo, kuna sema jamani, mimi naomba sana mnisupport, naomba mnisaidie kunisupport kwenye kazi yangu, kwenye kidogo changu ninachokifanya, kwa sababu nawahakikishia kunisupport mimi sio tu umenisupport mimi, ila umesupport Tanzania nzima, umesupport vipaji vyote vya Kiafrika, umesupport vijana wote. Na nafikiri sasa hivi hilo linaonekana. Kwa support ambayo mmenipa mimi tangia naanza, ndio support ambayo leo hii tuna watu tofauti tofauti, wanamuziki tofauti tofauti walikuwa maarufu na mpaka leo kufikia kwa Zuchu. Lakini support ile ile mlionipa nyinyi ndio support ambayo imeanzisha pia vyanzo tofauti tofauti, ikiwemo media Wasafi Media. Nashukuru.
Wakati tunaanza Wasafi Media kulikuwa kuna changamoto kweli kweli, hususan baadhi ya media hazikuelewa mtazamo wangu. Wengine walizania labda mimi lengo langu ni kuja kushindana na vyombo vya habari. Wengine walizania labda naanzisha media kwa sababu kuonyesha mimi ni kiburi, kama nimeshindikanika sasa mimi nimekuwa ni mtu fulani. Lakini lengo langu lilikuwa ni kutengeneza mianya ya riziki, kutengeneza ajira kwa vijana wenzangu mtaani. Hiyo ndio ilikuwa dhamira yangu, kwa sababu media imetusapoti sana tangia mimi naanza. Yaani inanisupport. Unajua sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu na mitandao, ila mwanzo nyimbo zako zinasikia kwenye radio, zinasikia kwenye TV, waandishi wa habari wanakuandika kwenye magazeti ndio wanaokukuza. Okay, umepata nafasi ya kufanya mziki na mziki wako umekubalika, ukachukua hela zako ukanywa pombe, ukapata hiyo riziki, ukafanya vitu vya ajabu. Ni kutokuwa na shukrani. Hata Mwenyezi Mungu aweze kubariki. Tukasema tuanzishe media ambayo tunaamini mtaani kuna watangazaji wengi, kuna wanahabari wengi ambao nao wangetamani kupata nafasi hawajazipata. Leo tuna watu kama kina Mchaga Oji, tuna watu kama kina Alia, tuna watu wengi tofauti tofauti. Zungumzia Wasafi Media, tunazungumzia vijana wengi pengine ambao pengine mwanzo kina Sanya na wengine wengi, na mpaka sasa tunashirikiana na kaka zetu ambao tulikuwa tunawatazama. Mimi nakuwa mdogo namuona kakaangu Maulid Kitenge, leo tunafanya nao kazi.
Samahani, unajua mimi sio mwongeaji sana, nadhani mnanijua, lakini ningependa kuongea kitu kidogo kuhusu Zuchu. Zuchu, mimi narudi jamani, samahani. Sio mwongeaji
Sasa usipoeleza changamoto za video na nini, na wewe ndio ulioshoot video zote unatengeneza vitu. Sawa, sio mwongeaji basi tafuta. Bwana nikatia mic kwa April. Nitakata umeme kabisa. Sawa. Naomba nimkaribishe Queen Darleen aongee kwa sababu Zuchu alichukua miaka 4.5 kuwepo.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitamgusia kidogo Zuchu kwa sababu nimepata nafasi kidogo ya kukaa naye, sio kwa muda mrefu sana, lakini kwa muda mchache. Ni mara yangu ya kwanza kwenye maisha yangu ya muziki kukutana na msanii wa kike ambaye anaweza kuandika. Mimi ni mara yangu ya kwanza namna hiyo. Wapo pengine, lakini sijawahi mimi kukutana nao, ila Zuchu ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa sana kuandika. Pia nashukuru nilipata nafasi ya kufanya naye kazi kabla hata wote hatujatoka. Tulifanya wimbo wa kwanza, hata wimbo wetu wa show umekuwa ni wimbo wa pili. Kwa hiyo namfahamu kiasi chake. Mbali na hivyo, amepata wakati mzuri wa kujifunza kupitia wasanii wenzake wa kike, wa kiume ambao tupo pamoja. Nafikiri hatuna sababu ya kuwa na wasiwasi sana na tarehe 18 tutaenda kupata kile ambacho tunakitarajia kutoka kwake. Mwenyezi Mungu akuongoze Zuchu.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nitangulize shukrani kwa media zote mliofika hapa. We are family, na hii ina prove kwamba support niliokuwepo nayo kwa upande wenu ni kubwa sana. Kila mtu amekuja hapa kwa wakati sahihi, hakuna alochelewa, labda sisi kutokana na misukosuko njiani. Kwa ningeomba samahani kwenu na nashukuru sana kwa uwepo wenu hapa, ni muhimu sana. Lakini kabla sijaongelea tukio lililotuleta hapa la tarehe 18, ningeomba kwa dakika chache tu nitoe shukrani kwa kila mmoja mnayemwona hapa au ambao hawakubahatika kufika. Wa kwanza kabisa naomba nimuongelee rafiki yangu Mbosso. Watu wanasema uandishi wangu unafanana naye, lakini kabla ya Mbosso mimi nilikuwa naandika. Na nilikuwa naandika muziki na nilikuwa na nyimbo nyingi. Lakini nakumbuka Mbosso alipokuja WCB, yani hata iwe saa 8 usiku nikimpigia simu nataka kurekebishwa sehemu, atanirekebisha.
Whether kwa kunichamba kwa nini, lakini Zuchu hiyo ni mbaya. Imenijenga sana kiuandishi, niseme uongo. Kwa hiyo Mbosso pia alinitambulisha kwa maproducer. Mimi nilikuwa msanii, mimi ni msanii mchanga mpaka sasa. Lakini kupata access ya kufanya kazi na maproducer unaoamini kwenye industry ya muziki sio rahisi kama watu wanavyotegemea. Lakini Mbosso alinishika mkono kwa sababu ile safari yake ilikuwa tayari ishaanza kwenye Yamoto, kwa alikuwa anaaminika na maproducer wengi. Alinishika mkono akanipeleka kwa Moko, akasema Moko, huyu ni dadangu, msaidie, hana pesa. Kwa naomba nikushukuru sana Mbosso. Naomba nimuongelee Dada Lynn. I know watu wengi wanapenda kuweka maneno ya fix katikati wanapokuwepo wanawake wawili. Mimi nataka watu wajue kwamba Dada Lynn hata akinikosea haitakuja kutokea mimi kumvunjia heshima. She's my sister. I remember one day kipindi tuko ofisi ya Sinza, Wasafi ya Sinza. Nilikuwa natembea kurudi nyumbani nalia, akanikuta. Dada Lynn ana makelele sana, kila mtu anajua. Akaniita, wewe njoo hapa, panda gari. Ananipeleka njiani, ananiambia kwanza unaenda wapi? Sasa hivi it's too late. Nikamwambia mimi narudi nyumbani, kipindi hiko tunakaa Mbweni. Akaniambia hapana, leo utaenda kulala nyumbani kwangu. Nimefika kule akaniambia, yani wewe usichokijua pale nafasi yako ipo, lakini wewe unatakiwa uprove kama una uwezo wa kubaki pale. Cha kwanza ni lazima urekodi, na cha pili uwe tu mvumilivu. Kwa hiyo kwa nafasi ya kipekee kabisa naomba nimshukuru dada yangu Dada Lynn. Naomba nimuongelee Director Kenny, japo yeye hajaongelea changamoto, lakini naomba muone hizi video zinazotoka, let's say kama Wana na Hakuna Kulala ni video ambazo tulisafiri. Wana tulienda Kilwa, lakini kule Kilwa ilibidi tushoot video mbili kwa wakati mmoja kwa sababu kulikuwa kuna maeneo mazuri sana, na kama management wakapanga tu manipulate ile sehemu tusiondoke hivi hivi. Kwa hiyo ilibidi tushoot Hakuna Kulala kidogo na Wana imalizikie kule. Changamoto ilikuwa kwenye upande wa nguo, labda kupata models wale wa kiume kama mnawaona wafike salama kule. Lakini kupitia Zoom Extra na chini ya Director Kenny, mimi kama msanii sikupitia haso yoyote. Pakubebwa nilibebwa, pakuambiwa nipumzike nilipumzika. They went through a lot kufikia pale. Zile video kuna nyingine ambazo nguo zilikosekana, lakini yeye na uongozi wake wa Zoom Extra pamoja na mastylist walihakikisha nimepata kila kitu bila mimi kuhaso. Tangu niko shule, na ukubwa wake alofikia hauelezeki. Yani mpaka unasema yani sasa mtu kama huyu amenichagua mimi, yani what special do I have? Kitu gani yani? Lakini naamini sio kwamba wenzangu hawawezi sana. Mimi naamini hii ni bahati ya kipekee Mwenyezi Mungu amenipa. Kwa hiyo naomba nitoe shukrani za dhati kwako boss, jambo langu limekuwa lako, shida yangu imekuwa yako. With all due the respect, boss wangu hajawahi kunivunjia heshima hata kidogo, hata kidogo. Kwa hiyo shukrani kubwa sana ziende kwake. Yaani kwa kipindi hiki kifupi WCB team nzima ikiongozwa na yeye imekuwa ni Zuchu. Sio tu mashabiki, yani imekuwa ni Zuchu. Na watu wanavyosikia jambo langu, wasanii wenzangu sasa hivi wote tunashinda pale kwa bosi. Tunajadili, tunapanga, tunapangua, kama ni nyimbo inashambuliwa, yani this is yani hii ni kila kitu kwangu. Na napokosea kama hivyo meneja amesema tabu kunipata kwenye simu, nitajitahidi kujirekebisha. Binadamu hawezi kosa mapungufu, huwezi kuwa 100% perfect. Kwa hiyo shukrani zangu za dhati kabisa ziende kwa Simba, my icon, my hero, my brother. Thank you so much. Thank you so much. Nimalize kwa kusema naomba nimshukuru mamangu mzazi, leo hakufanikiwa kuwa hapa kwa sababu ya hudhuru za kikazi. Lakini mama, your daughter is here now because of you, and I thank you so much, and you're my icon and my role model, and I just want to make you proud. That day is the day to remember. Nataka siku hiyo watu tutakaokuja pale tuwe na focus ya kuenjoy. Munipokee kama mlivyonipokea kwenye mapokezi haya.
Yani mpaka nakosa maneno, lakini tarehe 18 ni usiku wenu special, nimewaandalia kwa sababu kubwa ya kuwashukuru kwa support yenu. Mwisho kabisa niseme asante na naomba niseme samahani kama nitakuwa nimemkwaza mtu yoyote hapa nilivyoongea. Viongozi wangu tayari wameshaongea vitu vingi, lakini kwa sasa hivi kwa taarifa fupi tu nilopata kwamba wanaoulizia ticket zitapatikana Wasafi, ofisi za Wasafi Media, lakini pia ticket zitapatikana kwenye Vunja Bei stores zote. Kama kutakuwa na vituo vingine, muwe karibu na social media zetu, tutawatangazia. Lakini kikubwa kwa wale ambao wanataka kununua ticket, hivyo ndo vituo viwili kwa sasa ambavyo unaweza ukapata tickets. Kwa hiyo thank you so much.
Asante sana, asante. Kuna wakati namtafuta Rayvanny hapa. Rayvanny, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Bwana, huko hapa live nataka uongee na waandishi wa habari kuongelea kuhusu swala la Zuchu, kumjua Zuchu na kutokuwepo kwako.
Hakutokuwepo kwake.
Kwanza niombe radhi, nimeshindwa kufika kwa sababu niko na interview na Apple Music ambayo tunaifanya same time na muda ambao nitakiwa niwepo hapo. Kwa hiyo niombe radhi kwa waandishi habari waliofika hapo na Watanzania wote.
Ndio.
Ya Zuchu, kwanza mimi Zuchu namchukulia kama mtu ambaye yuko talented sana, kwa sababu kwa mwanamke kuweza kucreate wimbo, kucreate idea na kufanya kitu kikawa kiko proper imekuwa ngumu sana, sababu wasanii wengi wanaandikiwa hadi nje, hadi wakina Rihanna, wakina nani wanaandikiwa, hata wengine hapa Tanzania pia wanaandikiwa, lakini yeye Mungu akamjalia kipaji cha kuweza kuandika mwenyewe na kutengeneza mashairi mazuri ambayo Watanzania wamempokea kwa moyo mkubwa, yani mapokezi ya Zuchu yamekuwa makubwa sana. Kwa hiyo niseme tu ni mtu ambaye naamini ana talent kubwa na ana nyota kubwa sana. Unaona hata Mheshimiwa Rais amekuwa shabiki yake mkubwa. Kwa hiyo mimi niseme Zuchu ni mtu ambaye yuko talented sana, watu waendelee kuwa na imani naye na atafanya makubwa mengi ambayo yataipa fahari nchi yetu.
Nashukuru sana, nashukuru sana Rayvanny. Hebu nipe kile kionjo kimoja cha Mbosso kidogo.
Anakuja na Faima tarehe 18 au
Ameleta ameondoa ubaguzi kwa wanawake.
Asante sana Rayvanny, asante sana na kwaheri. Bana, huyo ndio alikuwa Rayvanny, yupo katika interview na Apple Music, na kama mnavyojua Apple Music ipo Tanzania sasa hivi, unaweza kudownload app yako na kuweza kusikiliza muziki. Sema kuna kitu kimoja.
kwamba kesho na kesho kutwa nikifariki, watu waseme kwamba nafasi ndogo niliyoipata niliweka misingi ambayo imewasaidia vijana wengi wa baadaye katika kuwa na future nzuri katika sanaa na mambo mbalimbali. Tumefanya Wasafi.com, lakini ilibidi tuisimamishe kutokana na kulikuwa kuna njia za malipo tunaziweka zikae sahihi zaidi na kiurahisi. Kipindi kile ulipoaji ulikuwa kuna mambo mengi, mara nyota, masi nini, andika namba nini, yani ni ndefu kana kwamba mtu anaona babu wewe, mimi naingia zangu YouTube. Yani kulikuwa njia za malipo ziko rafiki, lakini tunashukuru mitandao sasa hivi imeweka njia zilizokuwa rahisi. Mtu ukifika pale, sisi tulikuwa tunamwambia mtu anataka akiingia, akibonyeza, anaandika namba yake ya siri, kitu na box. Na kiukweli wa Tanzania wana moyo sana wa kusupport wasanii wao, ila miundombinu mwanzo haikuwa mizuri. Ndio maana kwenye show watu wanakuja, ndio maana YouTube watu wanaingia. Mtu akiingia YouTube pale sio kama ni bure, analiwa bando lake, lakini mtu kulaza yake bando lake la 1000 kuweza kuangalia nyimbo. So tunaweka miundombinu vizuri, lazima tuwe nayo, kwa sababu mwisho wa siku tusipokuwa na hizo platform hususan za kutoka nyumbani kwetu sisi haziwezi kutufaidisha. Wasanii wanatakiwa wapate riziki. Kuna vijana wengi wanataka kufanya muziki lakini wapate na maendeleo. Wanamuziki wa Marekani wanapata hela kwa sababu mtu akiingia Apple Music, akiingia iTunes, kudownload nyimbo moja si chini ya 1000. Wakidownload watu milioni 1, unazungumzia bilioni 1. Na watu wanapata hela. Sisi kwetu huku YouTube sio kuna YouTube hamna hela inapotakikana hivyo. Kwa hiyo wenzetu watuzidi maendeleo, na unapopata riziki ndipo hapo unaweza kufanya kazi iliyokuwa kubwa.